Maisha yako ni mbegu. Yaani ishi maisha ya ujana kama mbegu ambayo utaitarajia kuivuna baadaye. Bwana asifiwe. Yaani maisha yako ni mbegu. Maisha unayoishi kwenye maisha ya ujana ni matokeo ya maisha yako ya kesho. Ni matokeo ya maisha yako ya kesho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia namna ambavyo vijana wanaishi ni mambo yanayosikitisha. Ukiangalia katika taifa, wewe angalia tu kwenye taarifa za habari, angalia kwenye mitandao, angalia mambo yanayowahusu vijana, matukio mbalimbali, angalia wale panyarodi waliokamatwa, angalia ni vijana wadogo ambao inawezekana watakiwa wawe form 2, watakiwa wawe form 1, watakiwa wawe form 3, form 4 hapo au chuo. Bwana asifiwe. Kwa ni vijana wale ndio taifa, ndio kanisa, ndio kanisa hilo. Kwa tusipoangalia na kuwa makini, na watumishi wa Mungu hapa mtusaidie, tusipoangalia kanisa tunalolitengeneza la kesho, litakuwa ni kanisa hatari, litakuwa ni kanisa la ajabu, litakuwa ni kanisa ambalo yani sijui ni la namna gani, kama hatutawatengeneza hawa vijana sasa wakawa na mwelekeo na maisha mazuri ambayo yanaweza yakatengeneza kanisa la kesho, yanaweza yakatengeneza taifa la kesho. Maana vijana wa leo ndio marais wa kesho, ndio mawaziri wakuu, ndio madaktari bingwa, ndio watu gani, ndio hao. Bwana asifiwe. Kwa kama hawa vijana wataharibikiwa, na wazazi mnisikilize, kama hawa vijana wataharibikiwa kwenye maisha kwa sababu tu ya malezi mbalimbali wanayopitia katikati ya familia, na wakati mwingine wazazi tumefika mahali tukarelax, tukasema hawa vijana wametushinda, huyu mtoto amenishinda, huyu mtoto simwezi. Hata ukisema hasikii, nisikilize, hujui thamani na heshima ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni zawadi Mungu amekupa, ni dhamana. Nakwambia huyo mtoto ambaye Mungu amempitisha kwako ni dhamana, na ukimpoteza Mungu atakudai. Hiyo ni dhamana. Amekushinda, mpeleke kwa aliyekupa. Bwana asifiwe. Yaani kama amekushinda wewe, mpeleke kwa aliyekupa ili yeye amtengeneze. Maana sisi ni kama udongo katika mkono wa mfinyanzi. Anapoona chombo chake hakijakaa vile anavyotaka, Biblia inasema anakivunja vunja, alafu anakifinyanga tena kwa upya. Bwana asifiwe. Kwa yule aliyekushinda wewe, usiendelee kupiga naye kelele, mpeleke kwa aliyekupa ili yeye amtengeneze. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wazazi. Mungu amekupa heshima hiyo kubwa na alijua unaweza kumbeba huyo mtoto na unaweza kumfikisha mahali ambapo Mungu amekusudia. Kwa hiyo ukiona amekushinda, umesema, umechapa, umefanyaje, amekushinda, peleka Calvary. Mpeleke madhabahuni. Mwambie aliyekupa mtengeneze. Yeye anaweza kumtengeneza. Akikushinda yeye, wewe, yeye hawezi kumshinda. Bwana asifiwe. Yaani wewe akikushinda, yeye hamshindi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuwe kielelezo katika mwenendo. Bwana asifiwe. Mienendo yetu iwe ni kielelezo mbele za Bwana na mbele ya jamii inayotuzunguka, ili watu wayatazame matendo yetu mema, wamtukuze Mungu tunayemhubiri. Bwana asifiwe. Wamtukuze Mungu tunayemhubiri. Nije hapo sasa kwenye mavazi. Bwana asifiwe. Haleluya vijana. Haleluya. Kuna mavazi vijana tunavaa ambayo mtu akikutazama hawezi kujua kama hilo vazi ulilovaa unaenda nalo kanisani au unaenda nalo baa. Bwana asifiwe. Yaani akikutazama tu, alafu ukimwambia unaenda kanisani, Au wakati mwingine ukiingia pale, ukija hapa, mtu anasema labda alikuwa anaenda baa akakosea akapitia hapa. Kwa namna ya muonekano wetu tunavyokuwa tunaonekana wakati mwingine. Mwenendo wetu ni pamoja na mavazi yetu. Bwana asifiwe. Tuvae mavazi ya heshima. Yaani ukijiheshimu, ukijua thamani yako utajiheshimu. Usipoijua thamani yako utakaa tu holela holela. Lakini ukijua thamani ya maisha yako, ukijua thamani ya ujana wako, utajiheshimu. Bwana asifiwe. Sasa msinikasirikie, mimi nasema neno la Bwana. Wakati mwingine ukweli ni mchungu unauma, lakini meza tu, hata kama ni Kristapen ikuponye. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hili pia liko hata kwa waimbaji. Mnakuja hapa mbele hapa. Jamani, hii madhabahu ni takatifu. Yaani unajua Mungu tunayemwendea Biblia inasema ni Mungu mtakatifu sana. Yaani ni mtakatifu sana. Alafu anasema anakaa mahali ambapo ni patakatifu, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ndipo Mungu anapokaa. Kwa hiyo tuelewe na kutambua tunapoikaribia hii madhabahu ya Mungu ni madhabahu takatifu. Bwana asifiwe. Na mtu anapokuwa anatoka nyumbani kwake hatarajii kuja kukutana na mtu hapa. Hatarajii kuja kukutana na mwimbaji hapa hata kama utakuwa unaimba. Hatarajii kuja kukutana na mchungaji hapa hata kama mchungaji utakuwa unaongoza liturujia na kuhubiri. Anatarajia kuja kukutana na Mungu hapa. Maana Mungu anakuwa yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia na kusema na sisi. Watu wana mizigo mizito, wamehangaika wiki nzima, wameumizwa, wana majeraha, wana huzuni ndani ya moyo. Wakati mwingine ndoa haziendi, familia hazieleweki, biashara hazieleweki, maisha yamekataa. Watu wana mizigo, wanatarajia wakija hapa Jumapili wakutane na Mungu, washushe mizigo yao hapa, aibebe hiyo mizigo kwenye mabega yao na kwenye mioyo yao, watoke kwenye ule mlango wakiwa ni weupe wepesi, wameacha mizigo msalabani. Lakini wanapokuja kwenye madhabahu ya Mungu takatifu, wanakutana na kabinti kanaimba, mimi naenda, naenda mbinguni, mimi naenda. Kavaa kisketi kimefika huku juu huku, alafu kinampasua mpaka hapa karibu na makalio. Alafu mchungaji wa watu wamekaa hapa mbele, ndio mnakuwa mmegeukia huku sasa, mnaimba na kucheza hapa, na mchungaji yuko hapa naye anawaangalia. Unajua kuna namna fulani tunakata network na upako wa Mungu sio kwa kawaida. Yaani tunazuia wakati mwingine Mungu kufanya vitu katika maisha ya wanadamu kwa sababu yetu tu. Kwa nini watu watunyoshe vidole? Si uje tumevaa vizuri mtu wa Mungu, ili Bwana mtu anapokuja hapa asikutane na wewe, akutane na Bwana. Asibaki anajiuliza maswali, hivi ametoka nyumbani ndio hivyo amejiona amependeza, anakuja kanisani kweli? Yaani unamuondoa kwenye uwepo kabisa. Hata kila kitu kinachoendelea hapa yeye haelewi wala hasikii. Anakuangalia tu wewe mwanzo mwisho. Umemwondoa kwenye upako na kwenye uwepo wa Bwana. Mungu atakudai wewe. Hii madhabahu ya Mungu ni takatifu, tuiheshimu. Ukipewa nafasi ya kusimama hapa, jitathmini mara mbili mara tatu. Hivi watu watanipokeaje? Watanisikiliza kweli? Wakiniangalia namna ninavyoonekana? Yaani mwenyewe jipeleleze hata kabla hujatoka huko nyumbani. Alafu sasa ukiona umepata moyoni amani, njoo hapa mtumikie Bwana kwa shangwe. Na Mungu atatembea kwenye hii madhabahu isivyokuwa ya kawaida. Maana hakuna atakayekuwa na swali juu ya mtu, atakuwa na swali juu ya mtu hakuna. Umeelewa wewe baba? Ubarikiwe. Haleluya. Hakuna atakayekuwa na swali juu ya mtu. Anakuja hapa unaimba hapa na Bwana anasema, Biblia inasema Mungu anakaa kwenye sifa. Kwa hiyo sasa fikiri muonekano wako, Vaa yako, sema yako, umetengeneza vizuri moyo wako, hauna shida humo ndani, umekaa vizuri na Bwana, umejiandaa kwa ajili ya ibada, umeomba wiki nzima. Mungu, ninaenda kusimama pale kuimba, lakini ninapoimba Bwana, watu wakuone wewe, watu wakutane na wewe.